Once mumechomana na kaswende, mnastahili mkae chini mjue nani ameleta hiyo kaswende. But the moment mumechomana na kaswende, mnaona kila mtu ana accuse choo. Na obvious mnajua syphilis hakuna venye inaweza toka kwa choo. Mjue kila mtu ana cheat. Niliona mwingine akiniambia, "Wa, mimi nilikuwa na umauma kademu kengine na nilikuwa najua obvious kako na bad manners. Venye tuligojeka na bibi akagojeka, ni yeye wa kwanza kusema ni ya choo. Hata ni yeye hakuwa anaosha choo na Harpic." The moment unaona nyote mna accuse choo ndio imeleta kaswende, obvious mjue huyu anapepetana nje na kabibi kanaumwa nje. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga, na ukifanya research 80% ya married couples washapeana tu magonjwa sugu. Na saa zingine unastukia syphilis, eh? Syphilis umepata mara tatu per year. Mnastahili mkae chini mjue ni ukimwi tu mnangoja, kwa sababu place yenye kaswende inatoka ndio ukimwi itatoka. Na nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Unaona hiyo mambo yote mnapeana tu magonjwa, mna accuse choo kama tiaro chafu, hiyo ni usherati. Na unajua ukifanya research unastukianga watu wengine hata huwa wanajua tu ni wao wameleta, lakini wanakuaccuse. Kuna yule mtu anatumia reverse psychology. Once amekuchoma ni yeye kwanza anaanza kukuaccuse. The moment penye mumechomana na kaswende na unajua si wewe umetafuta hiyo relationship, mnastahili kutumia protection. Kwa sababu dawa ni wewe utameza peke yako. Hii mambo ya kusema as long as tumeoana hatuwezi tumia protection na tuko kwa marriage, mwili yako ni very important, health yako ni very important. So the moment mumechomana na kaswende na mtu anaendelea kuinsist hamwezi tumia protection, better ujitoe. Nikiwaambia ukweli mnakasirikanga na mfanye research. Sidhani hata kuna mtu hajawahi choma na kaswende, ni watu wadogo wachache, maybe kama 2%, but unastukia wengine hata wako kwa relationship. Can you imagine? Kwa relationship mshachomana na kaswende. Before hata muingie kwa marriage, si mtakuwa na ukedi. Nilisikia mwingine akisema ati hiyo ni vitu normal. Vitu normal syphilis. Kama tiaro chafu. Mtu alianza kujipepeta before aingie kwa marriage. Mumechomana na kaswende before muoane. Na mkipata watoisi mtaua na mtu magonjwa sugu. Saa zingine unapata kuna watu wamepata na mtoto ni first born. You can imagine mumeanza kuchomana na kaswende hata before mpate mtoi. Wallahi vitu zingine ni logic. Hata better wale watu wamekaa kwa marriage at least wako na watoto wawili, unaweza sema maybe ni one, ni once. Lakini wengine unapata motivational speaker wenu anastahili ashikwe. The moment mumechomana na kaswende na ni kwa relationship, wachaneni na marriage, haita work. Haitawahi work. Hata kama itawork, ukimwi mtameza dawa za ukimwi miaka ya kwanza. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Unaona huyo motivational speaker mwenye anakwambia kaswende imetoka kwa choo, huyo hata kusaidia kumeza madawa. Kama tiaro chafu. Najua watu wanachomananga na kaswende. Na zote mnasemanga zinatoka kwa choo. Niliona mwingine akiniambia, "Wa, antibiotics zimepita 10,000." Ni kumaanisha hiyo ilikuwa very brutal. Kama tiaro chafu. Alafu kuna wale madaktari wanakudanganyanga. Kuna wengine watakwambia hii imetoka kwa choo. But wacha nikwambie, kuna mwingine aliniambia, imagine mi ni daktari na nilienda hosi na imagine wakiniambia ati hii imetoka kwa choo, na mimi mwenyewe najua hakuna place nimepepetana. Obviously the moment unajua as a man, kwanza si wewe umeleta kaswende na umepewa. Unajua wanaume unajua saa zingine kama unapepetana nje unaweza fikiria ni wewe ulikuja na yenyewe, but the moment kabibi kenye kamekupea kaswende, the moment bibi yako amekuchoma na kaswende na unajua si wewe umetafuta, si ati na encourage usherati, but ebu imagine, ukiimagine hujapepetana nje lakini kabibi kamekuchoma na kaswende, na unajua the moment kabibi kako unajua kamekuletea kaswende kataleta ukimwi, kwa sababu protection ni wanaume wanaamuanga kama watatumia. So the moment kamechoma na kaswende na kakakuchoma, sasa ni ukimwi. Mkuwe prepared. Na kama mko kwa marriage ama kwa relationship na mshawahi peana kaswende, mjue hiyo marriage haitawahi work. Hata kama itawork, ukimwi na nyinyi mnamulikana hivyo na muache kuassume. Kwanza syphilis, wacha nikwambie mtu mwenye ametembeza, unajua si rahisi hata kuipata. Ukiwahi ona kama mtu kametembea kamekuletea syphilis, haka ni kamtu kenye hata akajali. Syphilis haina watu wengi. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Wewe endelea hapo kutolerate kaswende. Kama tiaro chafu, vitu zingine zinakuwa ka logic. The moment mtu amekuletea syphilis, hiyo inastahili kuwa red flag. Mtumie protection, kama tiaro chafu. Hii mambo ya as long as tumeona, hatuwezi tumia protection. The moment mtu amekuletea kaswende, hiyo inastahili kuwa ni the end of that relationship, ama mtumie protection, mlee watoto, kwa sababu najua 80% ya watu wanakaanga pamoja juu ya watoi. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Anyway, nawapenda sana. Subscribe to my YouTube channel na more videos zinakuja. Nawapenda sana.